Unadhani ni kwa nini Yesu alisema kwamba inabidi tuwe kama watoto, tuwe mfano wa watoto, tuwe watoto ili tuurithi ufalme wa Mungu, ili tuingie ufalme wa Mungu? Unadhani kwa nini alisema tuwe watoto? Hebu tuangalie kwanza kutoka kwenye Biblia, kusoma katika Luka Mtakatifu sura ya 18 kuanzia mstari wa 16 na 17. Tusome mistari hiyo. Biblia inasema kwamba bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Mstari wa 17 anasema kwamba amini nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Unaona, anasema kwamba mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo haingii kamwe kwenye huo ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Kumbe ufalme wa Mungu ni watu wote ambao wanaenda mbele za Mungu kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo akienda mbele za Mungu anaenda na pure heart. Yaani mtoto mdogo muda wote yuko na pure heart. Mikono yake ni misafi, macho yake ni masafi, miguu yake haijakimbilia kumwaga damu. Kwa hiyo ni msafi na anajiachilia chini ya baba yake bila shaka yoyote ile, kwa imani yote. Ndio maana unaweza kuona kwamba hata mtoto umemshika hivi ukimrusa juu, as long as anajua ni baba, unakuta anacheka tu, anacheka tu, anafurahi. Kwa sababu gani? Anajua yupo kwenye mikono salama. Unaona, mtoto mdogo anaingia kwenye chumba cha baba yake na mama yake, na analala katikati ya baba na mama, anakumbatiwa. Unaona? Sasa lakini ukishakuwa mbaba, utu uzima wako huo, wewe huwezi ukalala na wazazi wako. Unaona? Wala huwezi kuingia kwenye chumba cha wazazi wako, baba na mama. Ukiingia iwe ni kwa bahati mbaya, unaona? Lakini sio hekima wewe kwa utu uzima wako huo eti unaingia kwenye chumba cha wazazi wako wawili, baba na mama. Haiwezekani. Lakini ukishakuwa ni mtoto, una uwezo kuingia sehemu yoyote ile ya siri ya baba na mama. Baba na mama hawawezi kukuficha chochote kile kwa sababu wewe ni mtoto. Lakini ukishakuwa ni mtu mzima, utafichwa mambo ya siri. Na ndio hiyo hiyo kitu ambacho, na hiki ndio kitu ambacho kinatusumbua sana. Kwa sababu gani? Tunaenda mbele za Mungu kama watu wazima badala ya kwenda kama watoto. Ndio maana hatuwezi kumuona Mungu kwa viwango vikubwa, na ndio maana hatuwezi kuona siri za Mungu, siri za ufalme hatuwezi kufunuliwa. Kwa sababu gani? Tunaenda kama watu wakubwa. Tunataka kwa sababu mimi ni tajiri, mimi nina cheo kikubwa, mimi nina mali nyingi, mimi sijui naheshimiwa sana, ni maarufu, mimi sijui ni nabii mkubwa, mimi ndo askofu wa Tanzania sijui au section fulani sijui kiongozi nini.